Ndugu mtazamaji unanitazama na kunisikiliza, mimi ni mtumishi wa Mungu, lakini nina ujumbe ambao unaohusu wito wetu au utumishi wetu ambao Yesu ametuitia ili tufanye kazi yake. Lakini ujumbe wangu utakuwa kama kuanza na swali kwamba Yesu alipokuwa na wanafunzi aliweza kuzungumza nao kuhusu kuwatumikia mabwana wawili. Nini ya usemi wake huo wa kutumikia mabwana wawili? Ninafikiri kwamba Yesu alikuwa ana maana kwamba yeye kama Bwana na kanisa kama mwanamke. Maana yake ni kwamba sisi watumishi wa Mungu tunatakiwa tujue ya kwamba tumeitwa na Yesu Kristo ambaye ni Bwana ili tutumike katika kazi yake. Kwa hiyo alikuwa anataka kuwaonya wanafunzi kwamba wanapokuwa wanamtumikia wasiwe tena wanatumikia katika utumishi wa bwana mwingine au utumishi wa mtu mwingine. Kwa hiyo nakumbuka kwamba hiyo ndiyo ilikuwa maana yake kubwa kukaa na wanafunzi, kwa sababu alikwisha kujua kwamba atakuwa na wanafunzi kwa muda kitambo kidogo, alafu mwisho ataondoka katika hali ya kimwili, atarudi kule kwa Baba. Kwa hiyo alikuwa yuko makini sana kuwafundisha wanafunzi kwa habari ya utumishi au kwa habari ya wito wao. Na sisi kama wanafunzi wa Yesu Kristo au watu ambao tumeitwa na Yesu Kristo ili tuweze kutumika kwa upande wake, tujiangalie kwamba bado tumesimama katika lile kusudi tuliloitiwa au tumetoka katika lile kusudi ambalo Yesu ametuitia. Lakini hayo maneno tunaweza tukayapata katika kitabu kile cha Luka sura ya 16 mstari wa 13. Yesu alikuwa amekaa na wanafunzi wake akizungumza nao, nao unasema hivi: hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana ama atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Yesu Kristo anazungumza na wanafunzi juu ya kuwatumikia mabwana wawili. Anasema hatari inayoweza ikatokea ni kumchukia huyu na kumpenda huyu, au kumwacha huyu na kuambatana na huyu. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake tuko katika wakati ambao sio mzuri, ambao sisi tunaotumika upande wa wana wa Mungu tujiangalie sana kwamba je, tuko katika ule wito wa Yesu Kristo aliyotuitia au tumetoka katika wito wake? Na maneno hayo pia tunaweza tukayapata, hebu yaungwe mkono na kitabu cha Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 24. Sura ile ya Mathayo sura ya 6 mstari wa 24. Maneno hayo pia yanajirudia. Anasema hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, na atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Anapozungumza kwamba kumtumikia Mungu na mali, hana maana kwamba tusitafute maisha kwa ajili ya kunini ya kifedha. Hapana. Anazungumzia habari ya wito wetu kwamba je, tulipoitwa tumesimama katika mpango wa kumtumikia Kristo au tumetoka katika mpango wa Kristo? Maana yake sasa hivi tunakwenda katika nyakati ambazo sio nzuri. Kama sisi tumeitwa tuwe watu wa madhabahuni, tuwe watu wa madhabahuni. Ndio maana Biblia inasema kwamba mtu wa madhabahuni atakula kwa kupitia ile madhabahu. Zaidi ya hapo, tunapotoka huko kutafuta shughuli za kidunia, zile shughuli za kidunia ndizo zinazoleta mfano wa Yesu kusema inawezekana zile shughuli zikawa ni bwana mwingine. Na kama ni bwana mwingine, tunaweza tukazipenda zile shughuli za kidunia kuliko kumpenda Bwana wetu Yesu Kristo aliyetuita kwenye kazi yake. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu unayenisikiliza au unayeniona katika mazungumzo haya, sina mpango mbaya na wewe, bali ni kuonyana katika hali ya utumishi wetu kwamba je, ule wito tulioitiwa bado ndio tunakuwa katika wito huo? Kwa nini nimezungumza maneno haya? Ni kwa sababu nimewiwa ndani ya moyo wangu. Moyo wangu unawaka kwa ajili ya watumishi wengine kuiacha madhabahu ya Mungu, kuacha utumishi walioitiwa na kuingia katika shughuli za kidunia.
Hata Paulo alikuwa anaonya sana kuingia katika shughuli za kidunia. Alikuwa anaonya sana. Na hata Yohana mtume wa Kristo alikuwa anazungumza akisema kwamba mtu akiipenda dunia hawezi kumpenda Mungu. Maana yake dunia ndiyo hiyo tunaweza tukaita ni bwana mwingine. Anaweza akaipenda hiyo dunia ikawa ni bwana mwingine kuliko kumpenda kazi ya Yesu Kristo ambaye yeye ndiye Bwana wa hiyo kazi aliyotuitia, kazi ya kuchunga, kazi ya kuangalia watu wake. Lakini tunapokuwa tumejiingiza kwenye shughuli za kidunia, maana yake ni kwamba tunaweza tukapenda hizo shughuli za kidunia kuliko kupenda kazi ya Mungu na kujali wale watu ambao Yesu Kristo ametuweka sisi tuwe mawakili wa kumwakilisha. Ndugu mtumishi unayeniangalia au unayenisikiliza, naomba uelewe hivi, sisi ni mawakili ambao tunamwakilisha Kristo. Wale watu sio mali yako, maana wewe hukwenda msalabani kuwafia wale watu, wala wewe sio mkombozi wa kuwaokoa wale watu walipokuwa katika utumwa wa shetani. Kwa hiyo wewe umewekwa kama wakili unayemwakilisha Yesu Kristo hapa duniani. Na kama umewekwa kuwa wakili wa kumwakilisha Yesu Kristo, angalia ya kwamba maagizo ya Yesu Kristo aliyokuagiza bado ndio unayosimama nayo katika kuwafundisha wale wanafunzi au wale watu wake Yesu Kristo, au umetoka katika mpango wa Mungu. Maana yake tunaposikia kwamba mtumishi anaweza kwenda kuchukua fomu ya kuweza kugombea nani hii na kugombea ubunge au kujiingiza kwenye mambo ya siasa, maana yake huyo ndiye anayetumika kama bwana mwingine. Anaweza akampenda huyo bwana na kumwacha huyu Bwana Yesu kwa kazi aliyomuitia. Lakini tukiangalia pia katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya pili, waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya pili, pia Yohana naye anaandika madhara ya kuipenda dunia, ambapo hiyo dunia inaonekana kama pia ni bwana kwa huyo mtu anayoipenda. Anaweza akaacha kile alichoitiwa na kushikamana na hiyo dunia. Hebu tusome hii waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa 15 mpaka ule wa 17. Nitasoma. Anasema, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Mstari wa 17, na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Kwa hiyo Yohana naye anatuonya juu ya kupenda dunia, kwamba tunapoipenda dunia hatuwezi kumpenda na Mungu. Kama Yesu alivyosema kwamba hatuwezi kutumikia mabwana wawili, hiyo ni kweli kabisa. Huyu naye anamaanisha vitu viwili, dunia pamoja na Mungu, kwamba tukiipenda dunia tutakuwa hatumpendi Mungu, na kama tukimpenda Mungu tutaichukia dunia. Lakini sasa tumefika wakati ambapo tunaipenda dunia kuliko kumpenda Mungu. Ndio maana tunakwenda kuingia katika mambo ya kisiasa, ambayo kule kuna vijembe, kuna virungu vya kupigana, ambapo kule usiniambie kwamba kule kuna Roho Mtakatifu. Hapana, sitakubaliana na wewe. Maana tunaangalia, tunaona na tunasikia jinsi ambavyo watu wanavyorushiana vijembe na virungu kule kwenye mambo hayo ya kisiasa kwenye majukwaa. Mimi ni kuonye kwamba Yohana anazungumzia vitu viwili, kumpenda Mungu na kuipenda dunia. Mtu wa namna hiyo, na wala tusimfariji, naomba unisikilize, wala tusimfariji. Huyo ni mtu ambaye tayari amejiingiza kuipenda dunia kuliko kumpenda Mungu. Amejiingiza katika kumpenda bwana mwingine ambaye ni bwana dunia kuliko kumpenda nani? Yesu Kristo ambaye ni Bwana aliyemuita kwenye kazi yake. Kwa hiyo mimi kama mtumishi wa Mungu, ndani ya moyo wangu nimesikia maumivu makubwa kuona kwamba mtumishi anatoka anachukua nini fomu za kugombea mambo ya kisiasa, anaiacha madhabahu. Na kama ameshindwa kwenye madhabahu, basi aikabidhi madhabahu, aingie kwenye madhabahu za kidunia hizo za kupigana vijembe. Lakini nilikuwa nataka nizungumze kwamba Yesu alisema kwamba haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo. Mafarisayo maana yake ni viongozi, walikuwa viongozi wa dini ambao walikuwa wanaweza kuambia watu wabebe mzigo, lakini wao wenyewe kuinua pale chini au kubeba hawawezi. Sasa tusije tukaingia kwenye utumishi wa namna hiyo kwamba leo hii hata padri ukamwambia akachukue fomu aende akaingia katika mambo ya kisiasa, hatakubali.
Hata mtu mwingine yoyote, mtu wa kidini tu ukimwambia hivyo, naye anaogopa kwamba hapa ni kutumikia mabwana wawili. Kwa nini kama mtumishi wa Mungu na Roho wa Mungu, huyo Roho wa Mungu hakuweza kukuambia kwamba hayo ni mambo ya kidunia? Kama wewe ni mtumishi wa Mungu uliye na Roho wa Mungu, kwa nini asiseme na wewe? Maana Roho wa Mungu kazi yake ni kusema na sisi kwa habari ya hukumu na haki. Kwa hiyo mimi siwezi kukufariji katika jambo hilo. Mimi ninaomba kwamba na hao wanaokufariji hawakutakii mema, hawakutakii mema, bali wanakutakia mabaya. Lakini pia Paulo anamuonya Timotheo, anamuonya kabisa Timotheo katika nini? Katika waraka wake ule wa pili anaomwandikia Timotheo sura ile ya pili, waraka wa pili sura ya pili mstari wa 3 mpaka ule wa 4. Paulo mtumishi wa Mungu ambaye ni baba wa kiroho wa Timotheo, na Timotheo kashaingizwa kwenye majukumu ya kazi ya Mungu, anamwandikia Timotheo maneno haya yafuatayo. Sura ile ya pili, ile Timotheo wa pili, na ni mstari wa 3 mpaka ule wa 4, anasema hivi: ushiriki tabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo. Mstari wa 4, askari aliye vitani hajiingizi katika shughuli za dunia, maana lengo lake ni kumpendeza yeye aliyemweka kuwa askari. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kumpendeza Kristo, si kuwapendeza watu wa huko nje. Kwa hiyo ndugu mpendwa, naomba unisikilize kama umejiingiza katika hayo mambo. Na sisemi tu kwa huyo aliyechukua fomu kwa ajili ya kwenda kwenye mambo ya siasa. Inawezekana hata wewe umetoka katika mpango wa Mungu, umeacha kondoo, umekwenda katika shughuli zako, sicho ulichoitiwa. Maana ninajua kwamba Yesu alipokuwa anawaambia wanafunzi, aliwaambia kwamba Mungu anajua mahitaji tunayoyahitaji, tunaweza tukayapatia hapo hapo madhabahuni, wala sio nje ya madhabahu. Na tunapotoka huko nje ya madhabahu, maana yake tunakwenda kutumika kwa bwana mwingine na kumwacha huyu bwana ambaye ametuita kwenye kazi yake. Kwa hiyo Timotheo naye anaonywa na Paulo ambaye ni baba yake wa kiroho kwamba mtu ambaye ameshaandikishwa kuwa askari hawezi tena kujishughulisha na mambo ya kidunia. Maana yake mambo ya kidunia ni kwamba yanapita, lakini tujue ya kwamba tutatoa hesabu kwa kile ambacho tumeweza kuwafundisha na kuwanini na kuwasimamia watu katika mafundisho yetu na katika maelekezo yetu. Kwa hiyo kila mtu atatoa hesabu ya kile ambacho alichokifanya kwa ajili ya kazi ya Mungu au kazi ya Kristo. Kwa hiyo ndugu, ninakuonya kama wewe ni mtumishi wa Mungu uliyeitwa, naomba uelewe kwamba sina ugomvi na wewe, wala sina malumbano na wewe, na wala sina mpango mbaya na wewe, bali ni kuonyana tukijua ya kwamba siku zimekaribia za kuja kwake Yesu Kristo. Ndio maana hata Paulo anamwandikia Timotheo habari nyingi akimuonya katika nyakati za mwisho kwamba zitakuwa ni nyakati za hatari. Lakini niseme kwamba ukweli ni kwamba sisi ni askari tunayesimama upande wa Yesu Kristo. Lakini sasa tunaposhindwa kusimama katika upande wa Kristo, tunapojiingiza tena katika mambo ya kidunia, nani mwanajeshi ulioona kwamba anatoka kambini? Ni kwa sababu tu ya siku hizi. Lakini maaskari wote walikuwa wanakaa kambini, hawajishughulishi na shughuli zozote za kidunia. Na sisi, Paulo anatoa mfano huo huo wa askari wa kawaida, askari wa kibinadamu, kwamba wanakaa kule kwa ajili ya kuangalia usalama wa nchi au usalama wa hilo taifa. Na sisi tuko katika nini? Katika taifa la Mungu, na sisi ni maskari. Tunatokaje huku alafu tuende tena kwenye shughuli za kidunia? Mpendwa, nisikilize kwamba ulikotoka kwenda huko hauko salama. Huko sio salama kabisa. Huo ni mpango wa shetani, maana shetani anajigeuza kuwa malaika wa nuru. Shetani anajigeuza kuwa malaika wa nuru, na akija kwako utafikiri kwamba uko katika mpango wa Mungu, lakini hauko katika mpango wa Mungu. Hauko katika mpango wa Mungu. Nisikilize, labda kitakachokuwa kinakutia moyo na kukufariji ni hicho kiburi cha uzima ambacho mwanzilishi wa kiburi cha uzima ni shetani. Shetani hakushaurika mbele za Mungu. Na kama angelikubali kushaurika mbele za Mungu asingelikuwa tena anaitwa shetani, bali alikuwa anaitwa Lucifer. Jina zuri kabisa. Alikuwa ni mtu ambaye ameanza kukaa na Mungu kuliko sisi ambao tunaotumika. Alitumika na Mungu vizuri mara ya kwanza, lakini mwisho wake hakumaliza vizuri. Na kuonya kwamba na wewe inawezekana usimalize vizuri. Kubali kuonywa, kubali kuonywa. Maana neno la Mungu linasema Mungu ameviinua vitu vidhaifu na vinyonge ili kuviaibisha vile ambavyo vina nguvu na vile ambavyo vinaonekana katika macho ya kibinadamu vina heshima. Kwa hiyo inawezekana mimi ni dhaifu na sijulikani, lakini naomba unisikilize kwamba sina ugomvi na wewe. Jitathmini kwamba kama hapana, kwa nini uweze kupata dunia hii na ukose nini, kukosa kuingia katika ule uzima wa milele? Uweze kuonekana kazi yako kipimwa ni majani, ni manyasi.
Na kuomba nisikilize kwamba sina ugomvi na wewe, naomba kama ni kugeuka ugeuke, uachane, rudisha fomu za watu, rudi madhabahuni, rudi kwa kondoo, maana muda wa kutafuta malisho ya kondoo utakuwa huna, muda wa kutafuta ujumbe utakuwa huna, utakuwa huko huko kwenye vijembe, utakuwa huko kwenye nini, kwenye kulumbana. Na huo si mpango wa Mungu. Nikuhakikishie si mpango wa Mungu, na wanaokuunga mkono nasema hawakutakii mema, hawakutakii mema. Acha kujishughulisha na shughuli za kidunia. Maana yake hizo shughuli za kidunia, maana yake kweli utafaidi dunia, utapata vitu fedha, sijui utapata vitu gani, lakini ujue kwamba kazi ya mtu itapimwa. Ikiwa ni majani yatateketea, yatapimwa kwa moto. Ikiwa ni majani yatateketea, lakini kama ni dhahabu itapita kwenye moto. Angalia unavyotumika, kwamba huo wito, inawezekana uliitwa wito mzuri, maana hata shetani hakuanza kuwa shetani, alianza kuwa Lucifer. Lucifer maana yake ni malaika mzuri, malaika aliyekuwa anatumika na Mungu, lakini mwisho wake kiburi kikamwota. Ndiye mwanzilishi wa kiburi cha uzima. Ndio maana Yohana anaonya kuhusu tamaa za macho, tamaa za kimwili na kiburi cha uzima. Unawezekana ukafikiri kwamba hayo mambo yanakupeleka kwenye uzima wa milele, lakini sio kwenye uzima wa milele. Nisikilize, hunijui na sitaki unijue, lakini sikiliza maneno haya ninayokuambia kwamba huo si mpango wa Mungu. Na Paulo anamuonya pia Timotheo kwamba nyakati za mwisho zitakuwa ni nyakati za hatari. Hiyo mimi nafikiri kwamba ni kutaka kujilimbikizia fedha, lakini sicho tulichoitiwa. Bado madhabahu hajakosa kutulipa, hajakosa kutulipa, maana Biblia inasema kwamba mtu wa madhabahuni atalia madhabahuni. Lakini sasa hii tamaa ya kimwili inatoka wapi? Maana hata Paulo anamwambia Timotheo kwamba utaua pamoja na kuridhika ni faida, lakini hao watakao kujilimbikizia mali, wanaopenda fedha, haikosi wataanguka katika mtego wa shetani. Kwa hiyo unisikilize ndugu mpendwa, ambaye wewe pia unayemuunga mkono kwamba alichokifanya ni jambo zuri. Kwa nini Yohana mtumishi wa Mungu anaonya katika nyaraka zake, anasema kwamba zijaribuni hizi roho, maana sio kila roho inatokana na Mungu. Je, tunazijaribuje? Je, tunazionaje? Na mara nyingi tumesema kwamba tuwe na macho ya kiroho, macho ya kiroho. Kuna haja gani ya kuuliza macho ya kiroho wakati andiko linapingana na wewe? Kuna haja gani ya kuuliza kwamba ni macho ninamuona katika macho ya kimungu wakati andiko neno la Mungu linapingana na wewe? Huko ni kutumikia mabwana wawili. Unataka utumike madhabahuni na unataka utumike kwenye madhabahu za kisiasa. Huo si mpango wa Mungu, hayo ni mambo ya kidunia. Na kuonya mpendwa, achana na vitu kama hivyo. Na mwingine ambaye yuko hivyo, achane na vitu kama hivyo. Nini ni unawezekana ukafikiri kwamba baada ya hapo nitatubu, nitafanya nini? Hapana. Hata Esau alipokuwa anataka kutubu hakuweza tena kutubu, alilia mpaka chozi la mwisho, lakini alifanya mistake moja tu, basi ikawa hakuweza kupata rehema tena. Nisikilize, hata Petro alipokuwa anatoka kinyume na mpango wa Mungu katika maagizo ya Yesu Kristo kwamba Petro, wewe nimekuita uwe mtume wa watu waliotahiriwa. Matokeo yake alifika wakati akajichanganya tena akaenda kwa watu wasiotahiriwa, lakini bado kulikuwa na wanafunzi walikuwa naye wengi. Hakuna yeyote aliyeweza kumuonya kwamba huu si mpango wa Mungu. Ashukuriwe mtume Paulo ambaye yeye alimuonya akamwambia huu si mpango wa Mungu. Ikiwa umeitwa kwa watu waliotahiriwa, kaa kwa watu waliotahiriwa. Lakini leo nakuona huko kwa watu wasiotahiriwa, na mwisho unatoka kule unakuja tena kwa watu waliotahiriwa. Huo ni unafiki, na unafiki wako unaweza ukabeba watu wengi. Na hata Barnaba akabebwa na unafiki wa nini? Wa Petro. Kwa hiyo nakuonya na wewe usije ukabeba watu wengine kwa unafiki wako, kwa kumwacha kwako Mungu na kuambia watu ni mpango wa Mungu. Huo nakutangazia kabisa si mpango wa Mungu. Hata kama ungeniambia nimekaa Mungu akaniambia, Mungu hawezi kupingana na neno lake. Mungu hawezi kupingana na neno. Analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. Kwa hiyo nakuonya, mimi ni chombo kidhaifu ambacho kwa Bwana, lakini ameniteua ili niweze kusimamia kusudi lake na kweli yake. Naomba ujumbe huu ufike kwa watu wengi ili wajue kwamba huo si mpango wa Mungu. Kama Petro alivyoonywa na Paulo kwamba usifanye hivyo, maana ukifanya hivyo unaweza kuwachukua wengi na huo unafiki wako. Lakini tuone kwamba wale wenzetu walikuwa wamepokea kitu cha tofauti kuliko sisi. Petro hakulumbana na Paulo. Petro alikaa kimya, akaona huyu ananipenda, kwa hiyo amenionya nisiwe ninaenda katika mambo ya kidunia ambayo sio Yesu Kristo aliyoniagiza kwamba niyafanye. Nimeingia katika mambo mengine. Hakuweza kulumbana na Paulo, bali alinyamaza kimya, na katika nyaraka zake, nyaraka zile zake Petro anamsifu Paulo, anasema Paulo ni mtu mzuri, ni mtume ambaye ni mzuri, hakulumbana na Paulo. Na mimi singependa tulumbane, bali sikiliza habari hizi na uone kwamba huo si mpango wa Mungu, kwa sababu na sisi tuna macho ya kiroho na sisi tuna roho wa Mungu. Huo si mpango wa Mungu, bali ni tamaa za kimwili ndizo zinazokudanganya, au kama si tamaa za kimwili ni kutafuta umaarufu. Na Yesu alisema kwamba lililotukuka kwa wanadamu, lakini kwa Mungu ni chukizo. Sasa wewe unataka uonekane kwa Mungu, kwa wanadamu kwamba uko vizuri, lakini je, na kwa Mungu uko vizuri? Jiulize swali hilo. Na kama ukipata jibu, unaweza ukarudisha fomu na ukasema basi Mungu amenikemea, sitaendelea tena na zoezi hili, ili uwaponye hata hao walioko nyuma yako. Kumbuka una watu ambao wako nyuma yako ambao wewe umewekwa kama wakili, umewekwa kama kiongozi wa kuwaongoza hao watu. Unawaongoza, unawapeleka wapi? Umeshindwa kutafuta washirika ambao ni washirika wa kawaida wakaende wakagombee. Wewe ndio unayekwenda mtumishi wa Mungu ambaye amepakwa mafuta kwa ajili ya kusimamia watu wa Mungu, kuangalia kondoo au kuangalia nini waamini ambao wamemwamini Yesu Kristo kwamba wapate malisho mazuri. Hiyo tamaa imetoka wapi? Afadhali kama ungelitafuta hata washirika wazuri ukawaambia nendeni nitawaombea, nendeni kagombeeni habari za ubunge, sijui habari za urais, habari za udiwani, lakini sio wewe. Wewe umeitwa kwa kazi maalumu, kazi ya kusimamia madhabahu ya Mungu. Kazi ya kusimamia madhabahu ya Mungu si mchezo. Tusicheze na madhabahu ya Mungu. Naomba unisikilize, nimesema, narudia tena, sina ugomvi na wewe wala sina malumbano na wewe. Kama Petro alivyofanya hakulumbana na Paulo, sikutaka malumbano, bali ujumbe huu ufike kwa kila mmoja ili ajue kwamba huo si mpango wa Mungu, si mpango wa Mungu, kwa sababu hakuna askari anayejiingiza katika shughuli za kidunia wakati ameandikishwa kuwa askari wa kuangalia usalama wa taifa. Na sisi tumeitwa ili tuangalie usalama wa watu ambao wameokolewa na Yesu Kristo, wakae salama, tuwatafutie malisho, tuwatafutie ujumbe mzuri. Lakini tukiwa huko duniani hatutaweza, hatuwezi kutumikia mabwana wawili kwa wakati mmoja, haiwezekani. Aidha tutamchukia huyu na kumpenda huyu, aidha tutamwacha huyu na kuambatana na huyu. Huo ndio ujumbe wangu, kwamba nini maana ya Yesu kuambia kwamba msitumikie nyinyi watumishi, msitumikie mabwana wawili, ilikuwa ndio maana yake. Na huu umekuja kwa wakati ambapo sasa hivi ni vuguvugu la uchaguzi kuelekea uchaguzi mkuu ule mwezi wa 10. Sasa watu tumejiingiza mahali ambapo sipo ambapo Mungu alipotuita. Asante na Mungu akubariki.